Jambo na ubarikiwe sana sana kwa sababu ya kutenga muda wako kunisikiza. By the way, hiyo ni heshima kubwa sana. Nasema tena, nimeheshimika sana wewe kuchukua muda wako kunitazama hata kunisikiza. Ubarikiwe milele na Mungu azidi kufungua njia zako. Leo Mungu ameniongelesha kukutia moyo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1, tusome 4 mpaka mstari wa 8. Na kama vile nimesema mara kwa mara, neno la mwisho liko na Mwenyezi Mungu. Hawa wote unaona wako hai, hata mimi niliye hapa niko hai. Ni Mungu ameniruhusu niwe hai. Hauwezi kuwa hai kama Mwenyezi Mungu hajakuruhusu. Na hatujui atatupatia ruhusa ya kuwa hai mpaka lini. Lakini kabla siku yetu itimie, tuondoke kwenye mwili huu, ni nafasi yangu kumsifu na kumuinua milele. Maana mimi ni chombo chake na wewe ni chombo chake. Kwa hivyo nimeheshimika sana. Sijui nitakuandikia SMS ama nini, lakini nataka nikwambie, pokea shukurani zangu na ujumbe huu tafadhali naomba utumie wengi waweze kubarikiwa. Na hiyo ndiyo njia moja ya kusambaza Injili. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Naomba kwa heshima twende kwenye neno la Mwenyezi Mungu. Na kabla twende kwenye neno la Mwenyezi Mungu, ningependa tukabidhi neno hili mbele za Mungu. Maana mimi ni wake na wewe pia ni wake. Hebu tuombe. Mungu Baba, nakuja mbele zako, wewe ndiye muumba wa mbingu na nchi. Ninapopeana neno hili hewani, naomba niwe pamoja nawe, maana wewe ni wewe uliyeniumba. Na kama vile ulimwambia nabii Yeremia, ulinijua kabla nizaliwe, kabla mamangu amjue babangu, ulikuwa umenijua na ukanitenga na ukanitia mafuta, na ulijua siku hii nitakuwa hai nihubiri ujumbe huu. Baba, nanyenyekea mbele zako kwa heshima ulionikabidhi. Pokea sifa, pokea shukurani. Naomba unisaidie niweze kuhubiri neno hili. Ndiyo niko na neno, lakini nataka ufunuo wako. Niko na madhabahu haya nimepewa hapa duniani, lakini siwezi bila kibali chako na neema yako. Baba, shuka nisaidie. Niangalie kama chombo dhaifu, mtenda dhambi afai kusimama katika hekalu yako, lakini kwa neema na kibali chako simama nami niweze kusambaza ujumbe huu ili wengi walio nyumbani waweze kubarikiwa. Kwa sababu najua Baba, nguvu ni zako na mamlaka na uwezo milele na milele. Naomba na kuamini. Amen. Hebu tusome neno la Mwenyezi Mungu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1:4 hadi mstari wa 8. Wale aliojiliza nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yeye yu hai, akawatokea kwa muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waigoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali nyinyi mtapatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mstari wa 6, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudisha Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kuyasema hayo, alipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Na Mungu wa milele alibariki andiko. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4 hadi mstari wa 8, tunaona wanafunzi waliokuwa wanagojea Yesu Kristo apindue ufalme wa Kirumi na utawala wa Sisa ili waweze kutawala na kuteuliwa kuwa mawaziri. Sio wanafunzi wengi ambao walikuwa wana habari ya uzima wa milele.
Na sio wanafunzi wengi walikuwa wanatarajia kwamba Yesu atakufa, atafufuka na kisha atawapatia Roho Mtakatifu na watajipata kule mbinguni baada ya kazi ya hapa duniani. Lengo la wengi wao walidhani kwamba Yesu Kristo amekuja kuondoa ule ufalme uliokuwa unawanyanyasa, ufalme wa Kirumi. Na kwa hivyo kifo cha Yesu Kristo kilitendeka kupitia unabii ulionenwa. Mahala nimesoma pale panasema hivi ya kwamba wanafunzi walikuwa wakiongojea Yesu Kristo apindue serikali ya Kirumi. Na hapo ndipo wanamuuliza, umekuja kupindua ile serikali ama iko namna gani? Maana wengi wao hawakujua yale mambo yaliyokuwa yakitendeka, maana Mungu hakuambii kila kitu. Maandiko yananiambia kwamba hawa ni wanafunzi ambao walikuwa wameacha familia zao, walikuwa wameacha kazi zao kubwa, wengine walikuwa wameacha industry kama Petro ya samaki, wamfuata Yesu Kristo, na walimfuata miaka 3 mfululizo. Huwezi funga kazi yako miaka 3 na useme utaipata vile uliacha. Kwa hivyo walipokuwa wakimfuata Yesu Kristo, walimfuata wakiwa na matumaini kwamba finally chama chake cha Yesu Kristo kitaondoa ufalme wa Herode na Kirumi na Sisa, na kisha wao wenyewe watapatiwa viti pale. Hawakujua mambo mengi kuhusu ufalme wa mbinguni. Na Biblia imesema kwamba walishangaa kuona kifo alichopata Yesu Kristo. Walishangaa kumwona msalabani. Wengi wao hawakudhani, hawakuota, hawakufikiria kana kwamba Yesu anaweza uawa na mwanadamu. They never came to a close of such a thinking that Jesus can die man-made death. Hawakujua, hawakufikiria Yesu anaweza kufa vile alikufa. Walijionea ile picha, walijionea pale, iliwashangasha. Biblia inaniambia kwamba walishangaa kuona Yesu anawekwa katikati ya wezi wawili. Hiyo picha iliwasumbua sana kwa mawazo. Na maandiko yananiambia kwamba walipoona hiyo kitendo, walipoona Yesu Kristo amewekwa katikati ya wale wezi wawili, hiyo humiliation, intimidation iliua roho zao sana. Maana walitarajia hakuna kitu kinaweza gusa Yesu. Walitarajia kwamba Yesu anaweza ita malaika mbinguni amalize, afyeke hawa wote. Hiyo jambo iliwasumbua sana ndugu na dada, kuona kwamba Yesu amewekwa katikati ya wale wezi wawili. Na maandiko yananiambia kwamba wale wanafunzi walijaa na hofu sana, maana walijua baada ya Yesu vile amekufa hicho kifo, ni wao watakuwa wanafuata. They will be next. Kwa hivyo maandiko yananiambia kwamba wakaenda wakatafuta mahali wakajificha. Na ndio hii picha tunaona hapa, wamejificha, wamekaa hapo. Hakuna mtu angependa kifo, wakajifungia pale. Petro ako hapo na Yohana ako hapo, maana walijua hawa ndio next. Haleluya. Na wakakaa pale, kila mtu akiangalia sasa na kusabua, nitaachia familia nani, nitaachia watoto nani. Hawakujua lile litatendeka. Yesu akafa kama vile tumeandikiwa pale, na akawa msalabani. Kanisa la Yesu likasimama siku 3. Siku ya Ijumaa kanisa likasimama. Ministry ya Yesu ikakuwa haiendelei. Jumamosi huduma kanisa la Yesu likasimama. Lakini Jumapili kanisa likasimama tena. For 3 days the ministry of Jesus was suspended. On Friday the church was closed. Ministry was closed. On Saturday the church was closed. Ministry was closed. But on Sunday Jesus resurrected. Hallelujah. Haya yote yalifanywa na mtu wa dunia hii akitaka kufunga huduma ya Yesu na kufunga kanisa. Lakini damu ya Yesu ni zaidi ya waganga. Damu ya Yesu ni zaidi ya wale wanakuombea mabaya. Kwa hivyo wewe ndugu usijali, dada usijali. Ndugu mpenzi mtazamaji, msikizaji, mahala popote ulipo, Bwana wa Mungu, Bwana Mungu aliye milele akubariki. Roho wa Bwana akutembelee. Uwe na moyo mkuu. Roho yako machozi na iishe sasa, maana kuna Mungu mbinguni. Mbingu haiko empty, haiko empty, haiko tupu. Kuna Mungu mbinguni. Anaweza, anatawala na anainua.
Walipokuwa wamekaa mahala pale wakiongojea kufa, Yesu akawatokea bila kufungua mlango, maana Yesu ni Yesu. Akawaambia, wacheni hofu, ni mimi yule alisulubiwa. Kutoka sasa msiongojee kifo, ogojeeni Roho Mtakatifu. Amen. Yesu mwenyewe akawatokea, akawaeleza mwenyewe kwamba msiongojee kifo, ogojeeni Roho Mtakatifu. Mimi nakuja kwako pia kwenye runinga yako, kwenye simu yako, online, kipindi cha hewani, kukuambia ya kwamba usiongojee kifo, usiongojee vile shetani amesema, ogojea vile Mungu amesema. Wale walikuwa wanaogojea kufa, sasa wakawa ni hawa sasa wanaogojea Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Mahali ni pale pale, nchi ni ile ile, hali ni ile ile, nyumba ni ile ile, lakini sasa cha kuogojea ni tofauti. Unaweza kuwa pale hospitali umegonjeka sana sana sana, na hata ulipokuwa unaingia hospitalini uliona masanduku pale ikitengenezwa. Kwa hivyo wewe unajua tu vizuri hauendi kutoka. Ujumbe ndio huu, ogojea Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa una kesi mbaya, kuna shida imekufuata sana. Ujumbe ndio huu, ogojea habari njema. Leo nakuja kwako wewe ambaye uko mahala ambapo haujui ni mbele wala nyuma, shida imekusonga sana, haujielewi, haujijui. Nataka nikuambie kwamba wanafunzi wakatokewa na Yesu, akawaeleza msiogojee kukufa, ogojeeni Roho Mtakatifu. Haleluya. Pengine walikuwa wanasabua madakika wabomiwe, pengine wanaogojea ma seconds, suicide bomber kule Palestine ajibomoe na wakufe, lakini kifo kikasimama. Mimi naamini Mungu ambaye anasimamishaga kifo. Ninaamini Mungu ambaye anasimamishanga magonjwa. Ninaamini Mungu ambaye anasimamishanga shida katika ndoa, shida katika watoto, shida katika familia. Atasimamisha yako. Mungu ameweza mingi, yako ndio atashindwa, ataweza katika jina la Yesu Kristo. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Luka akawatoa nje. Maana mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume ndiye pia mwandishi Luka, akawatoa nje. Biblia inasema kwamba Yesu akawawekelea mkono, akawabariki na akawatakia heri njema, akawaambia endeleeni kuhubiri Injili, mko na Roho Mtakatifu, na hamtahubiri hapa peke yake, mtahubiri dunia mzima. Na macho yao ikamuona akipaa. Unaona kwenye simu yako pale, kwenye runinga yako, wakamuona akipaa. Haleluya. Wakatoka pale wenye nguvu na wenye mamlaka na uwezo. Ndugu na dada, hawa ni wale walikuwa wanaogojea kifo. Sasa Yesu amewaambia hakuna kuogojea kifo, ogojeni Roho Mtakatifu. Kutoka hapo sasa sio Roho Mtakatifu peke yake, akawabariki. Hata wewe nataka nikuambie mambo itabadilika. Vindu vichenjanga, mambo itabadilika. Hautakaa tu pale chini ati unasema mimi sasa kulingana vile mambo iko nimemalizika. Hakuna kumalizika, umemalizika. Mungu anaweza. Pokea ushindi wa Mungu. I tell you from where I stand, things are going to get better. Mambo itakuwa mazuri, utabarikiwa na utaonekaniwa. Na unapojiandaa kwenda kanisani, unapojiandaa kwenda huduma, unapojiandaa kwenda kazini, unapojiandaa kwenda shughuli zako, enda ukijua ya kwamba Mungu yuko hii dunia. Malaika wake hawaonekani, wako kila mahali. Hiyo machozi itakauka, hiyo kilio itaondoka na Mungu ataonekana. Pokea baraka zako, pokea ushindi wako na pokea hicho umekuwa ukiombea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu nikuombee. Baba, naweka mtazamaji wangu mbele zako. Baba, naomba umbariki na umuinue, muondolee kilio kabisa. Anaweza kuwa anaogojea worst, anaogojea vitu ambavyo hata haelewi. Sasa naomba kutoka leo aogojee Yesu, na sio kuogojea Yesu peke yake, aogojee baraka. Fungua njia zake na umuonekanie, kwa sababu nguvu ni zako na mamlaka na uwezo milele na milele. Kwa sababu nguvu ni zako na uwezo na mamlaka milele na milele. Amen. Naomba na kuamini, pokea.